Kwanza Ulanzi ina maana ilikuja kitu kimoja kinaitwa panya. Panya ndio iligundua kuwa kwamba hiki ni kinywaji, panya ya porini. Basi babu zetu baada ya hapo wakagundua kwamba hapa ni nini hizi panya bwana zinakula sana hapa mahala. Basi baada ya hapo wale wazee wakafanya nini? Wakachukua wakaanza kulamba. Walivyolamba wakaona kuna utamu utamu kama sukari sukari. Basi baadaye wakatengeneza ile mianzi ile ile, wakatengeneza mbeta. Walipotengeneza mbeta kama mnavyoiona hii hapa. Kama hivi hapa unaona?
Hilo tobo hilo.
Ili hapa unaona? Unaingiza moja kwa moja hapa, unaingia. Unaona?
Ah, sawa.
Unapoingia. Ukiingia, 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 ukiingia moja kwa moja.
Sawa.
Ukiingia tena unapokuja una nani?
Sasa na wewe unapoutoa sasa hivi umetoa hapo umeweka humu.
Ndio.
Unaupeleka wapi? Yaani kuna nini tena ambacho kinaenda kuendelea ili watu wanywe sasa?
Hapa.
Maana hii bado tunaita kwamba haijawa tayari kunyweka.
Aha.
Ukishautoa humu unaweka humu.
Ndio.
Unafanyeje sasa ili mimi nije nitumie?
Aha. Hapa nikiweka humu ina maana kwamba kabla hujaanza kutumia wewe, ina maana kwamba nachukua chujio, alafu nachuja inakuwa safi, alafu ndio nakupa wewe ili uitumie.
Ndio. Kwa hamna kitu kingine ambacho kinaongezeka zaidi ya hii.
Hapana, ni hapana.
Hapana. Kwa hiyo ni zao kabisa pure linatoka kwenye huu mti na watu wanatumia.
Ndio.
Ina faida gani sasa kwenu nyie watumiaji?
Asante. Faida kwa kweli ukiangalia kabisa kwa mkulima na mfanyakazi vizuri, haina faida sana kwake kwa sababu ni ulevi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulevi huu hautakiwi kwa sababu hii ni ulevi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe hapo unaona umejaribu, kichwa chako kitaanza kuzunguka bado. Unaona?
Ndio.
Sasa mara nyingine wenzetu wataalamu wanakuambia kwamba hivi usinywe sana, kunywa kidogo ili usilewe. Ndio maana anasema hata sasa hivi mtushauri kwamba tunywaje kidogo tu tusilewe, ili tunywage wengi. Ndio maana nashukuru kabisa hata kuja leo ili mje mfanye nini? Mtupe mianga ya kuinua vichwa vyetu tusiwe tunalewa zaidi. Basi asante sana. Sasa nataka mimi ninywe kidogo alafu niache leo hii basi moja kwa moja, ngoja ninywe. Ninywe wana matatizo nyie jamaa. Ngoja ninywe basi. Lakini tutamu umesema niache vile. Basi moja kwa moja ndipo tulianza kuitengeneza na sisi toka uzamani hiyo wazazi wetu na babu zetu walianza kutengeneza Ulanzi mpaka leo walituachia urithi. Na urithi huu kama mnavyoniona hivi, na maana hata watoto wetu wanaoendelea hawatakuja kuacha tena.
Mugata kangi wimugasi. Wimugata wimugasi abana sibirya vimbanda ulibebe. Nyama nyama yamela, nyama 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 yamela, yamela, nyama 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 yamela, nyama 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 yamela, yamela. Nige wewe muli usaba yawe tuvisukulu sapi mutwa yamela. Udada tunyelele yawe ya sisi nyabana ya lupuba